Naam, ndugu wapenzi watazamaji wa Uvira News TV, badala kabisa ya wiki moja mafuriko kuweza kufanyika, hali inakuwa tete kabisa. Hapa tuliko ni Kasenga kabisa, watu wanavyoona, unavyoona nyumangu, watu wanazidi kuandamana na watu kuweza kusema kuwa waweze kabisa kuweza kufanya Mulongwe kurudia na sehemu yake na makazi yake ambayo ilikuwa inapita toka zamani. Watu wanaendelea kuhuzurika na maji. Kasenga ya juu kwa sasa ndio ambayo inakumbwa na janga hili la maji. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, niite tu Abubakar Kashindi Kamwanya, macho paka hayazeki. Baki na mimi niweze kukuitia kijana mmoja uweze kufanya naye au kukuambia kitu gani ambacho kinachojiri hapa na kwa nini wanakusanyika hapa kwa maandamano kama na hii.
Ni hapa niko kwa niaba ya vijana wote wa Kasenga. Kama tuko hapa ni juu ya kudéclarer nani oda yetu juu ya hii maji inatusumbua. Inakuwa karibu hii semaine, sijui kama ni 2 semaines au 3 semaines, hatuona hata kitu chenye wanafanya, na maji yanaendelea kuongezeka. Kwa saa hii leo tunafanya maandamano, tunafunga vitu, hakuna mtu kupita, na maire de la na président hawezi pita kama hatuona bakutoa kusaidia hapa. Tunataka watunyoroshee maji ya rudie kwenye alikuwa anapita. Ndio ile leo hakuna kutoka hapa na hatutatoka hapa leo. Kutokana na vya makorona vya manini tuko tu njala tatu. Kwa hiyo leo ni leo hatutatoka hapa.
Tunataka ndio wote mashine wa gouverneur na tumeongea vibaya sana. Yani sasa kwa saa hii yani mlongo umejaa sana kibao.
Sasa.
Yani na wiki nzima sijalala ndani mimi saa hizi yani. Tuko tembea na msalaba saa hizi yani tunakuwa vibaya.